Rudia tena. Jina la kwanza la mwanadamu, jina la kupewa na wazazi wa kimwili. Jina la pili la mwanadamu ni jina la siri. Unaweza kuita pia jina la kiroho. Hebu sema amen. Jina la siri ni jina gani? Nisikilize vizuri sana. Jina la siri ni jina ambalo mtu anazaliwa akiwa nalo. Ni jina la kutoka nalo mbinguni ambalo mwenye kukupa hilo jina ni Mungu. Haupewi hilo jina na baba yako na mama yako wa kimwili. Hilo jina unapewa na baba yako wa mbinguni ambaye ni Mungu aliyekuumba. Anakupa jina, wewe utakuwa nani? Anakuita wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Lile jina linakuwa ni jina ambalo ni la siri kwa sababu hata mwenye jina mwenyewe ulijui. Ndio maana linaitwa jina la siri kwa sababu hata wewe ulijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine ataniuliza, kwani wewe mchungaji umejuaje? Nilikwambia juzi nikasema hivi, kuna mambo hutaweza kuyafahamu kama ambavyo nilikuwa nakwambia sasa hivi kabla sijaanza. Kuna mambo hutayajua kama isipotokea Mungu ameshuka akwambie mwenyewe, au mtu achukuliwe apelekwe mbinguni, Mungu amwambie. Hebu sema amen. Amen. Siku moja kwenye maisha yangu iliwahi kutokea wakati wa usiku, nikaona kuna kitu cha ajabu sana kiliwahi kunitokea. Nikaona nilikuwa kitandani muda huo nataka kulala, lakini nikaondolewa. Baada ya kuondolewa nikaambiwa kuna kikao mbinguni. Hivi hivi naambiwa kabisa kuna kikao mbinguni na kuna watu wanatakiwa muhudhurie hicho kikao. Mtu wa kwanza ni wewe. Nikawa nawaza sasa kikao cha mbinguni tena, mbinguni nitaenda nitarudishwa duniani tena. Nikaambiwa kuna kikao mbinguni. Kweli tukaondoka na kulikuwa na wengine wahubiri. Tukaenda tukakaa kikao. Tukawa tunajadili mambo kuhusiana na namna ambavyo inatakiwa kazi ya Mungu ifanyike duniani. Baada ya kikao kuisha, basi kila mtu akaanza kurudishwa. Kila mtu akaanza kurudishwa. Baada ya pale mimi nikarudishwa. Niliporudi nikawa nimeshika kumbukumbu kidogo za yale ambayo tulikuwa tunayajadili kwenye kikao. Tulikuwa tunajadiliana kuhusiana na nini? Sikiliza nikwambie kitu. Leo hii tulipo, dunia inahitaji mabadiliko. Sikiliza kidogo. Dunia inahitaji mabadiliko kwa sababu hata yenyewe ipo kwenye mabadiliko. Hata yenyewe inapitia kwenye mabadiliko. Dunia inahitaji mabadiliko kwa sababu hata yenyewe inapitia kwenye nini? Kwenye mabadiliko, na inatatizwa na mabadiliko. Leo hii dunia tuliyopo inahitaji mabadiliko kwa sababu mpaka sasa hivi ilipo inateswa na mabadiliko yaliyopo. Inahitaji mabadiliko ya suluhisho la mabadiliko mabaya yaliyoleta mabaya ndani ya dunia. Simpigie Bwana makofi kama una roho ya mabadiliko ndani yako.